Thank you, thank you, thank you. BBM Show, another day, another episode. Big show with Angelina from Dzaleka, Wema Choir, adansa huko, anafanya kazi ya dance huko Wema. Karibu sana, hii ni show kubwa. And for everyone watching and reading this, thank you for your support and hope you will enjoy. Yeah, welcome Angelina.
Asante sana.
Habari?
Nzuri sana.
Square. Sasa nataka ukuwe mchangamfu kabisa. Unajua watu wengi walikuwa wameniambia Angelina wanataka kumuona hapa.
Mimi ndio huyu hapa sasa.
Sasa ndio huyo wewe sasa. Ya Angelina ni nani?
Tuseme kwa ufupi, Angelina ni Lydia Kerubo Ayusa.
Lydia. Lydia Kerubo Ayusa.
Ayusa.
Good.
AK Angelina.
Okay, Angelina. Good. Welcome to BBM Show. Sasa nataka kuelezea watu Angelina maybe kutoka Angelina kutoka utoto vile amekuwa mpaka mahali amefika. Unajua watu wamekuja kustukia tu kwa show ile ya Dzaleka. Unajua mahali na Baba Nyandusi ni jamaa ambaye hajui kutofautisha kati ya bra na mask.
Yeah. Na mask.
Anaweza kabeba hata kitambaa.
Ah, wewe wacha tu.
Na uchunge huu mzee anaweza katoka siku moja akiwa uchi.
Ananipeanga stress.
Eh?
Wacha tu.
Eh. Sasa wewe Angelina, sasa elezea watu kabisa.
Sasa Angelina akiwa utotoni alikuwa na vituko zake. Haswa tuseme tukicheza kiwanjani hivi, kushtuliana kidogo, then tukirudi kidogo nyumbani kwa boma.
Yeah.
Na sasa unajua wakati ule baba yenu akiwa kazini kabisa, sasa akiwa ameachiliwa, sasa mnasikia dadi ameandika barua anakuja.
Ulikuwa mchokozi.
Sasa Angelina anatokelezea kidogo, anapanga nguo kwa bag zinajaa. Anakuja kama anaambia mama, mama, dadi amekuja. Mama naye anakimbia akienda kupokea dadi. Mimi ndio huyo naisha kitambo nikiwa mtoto kabisa.
So hii kazi ulianza kitambo sana ukiwa mdogo. Eh. Hiyo hapo ni noma sana.
Kabisa.
Na sasa baba yako anakuchapa sana?
Hapana. Hata kuchapwa, wajua ukisha mtoto mtundu hata akichapwa asikiangi.
Nasikia.
Asikiangi.
Na shule umeenda wapi?
Shule nimesoma Masosa Primary School.
Na sasa inafunga wapi?
Inakuanga saidi za Nyamira, Nyamira County.
Nyamira County. Watu wa Nyamira mnasikia hiyo?
Nyamira Division.
Nyamira Division.
Bokiamburi sub-location.
Yes.
Then sasa hapo sasa Masosa iko hapo.
Masosa iko hapo. Oh, primary yote ulisoma kutoka standard 1 mpaka standard 8.
Nimesoma primary hapo Mpaka class 8. Nikaenda Masosa Secondary School.
Hapo hapo tu.
Hapo hapo tu. Nikafika form 4. Sasa hata ya college ingekuja bado ningeenda tu Masosa College.
Bado kama wangekuwa na Masosa tena ile college, hata institute ndani.
Tungeendelea Hapo hapo.
Hata ka college kadogo kadogo hapo ndani.
Hapo hapo kila kitu.
Kutoka hapo sasa ukaanza maisha yako.
Kutoka hapo sasa nilitoka kidogo nikaenda nikajiunga na shule ya saluni kidogo. Nikatoka hapo sasa. Hiyo ilikuwa mwaka 2004.
Ukiwa shule ulikuwa unafanya hii story ya drama hiyo.
Sasa nikiwa shule ni ile tu nilikuwa nachokozana, tunapiga story, tunacheza, but nilikuwa athlete sana.
Ulikuwa Kipchoge 100 meters.
Mimi nilikuwa na kabisa.
Hakuna mtu So kama kitu mtoto ameiba kitu shule, unaambiwa wewe Kimbiza yule.
Long races. Kimbiza ule. Na nitamshika sana.
Hapo sasa hakuna mtu alikuwa anafanya. So drama uko na class ulikuwa na uchokozi hivi. Unajua mtu ambaye anapenda mambo ya comedy ni kama alikuwa noise maker sana kwa class.
Obviously. Lazima kalamu yako ikiibwa na ukijua mahali unaenda hakuna kalamu utapata. So ilikuwa kama ni pick. Unachomoa ya mwingine huko unakuja unaingiza kwa hii yako.
Kwa hiyo
Ama unatafuta kitu pale nje unakuja unachoma juu unajua hakuna mahali utaenda kuomba kalamu tena. Wakiulizia wewe unanyamaza hapo unajifanya hata hakuna kitu unajua.
Na hii mambo ya Dzaleka ulijoin lini?
Hii mambo ya Dzaleka sijawahi act.
Ama umewahi act?
Hii ndio mara yangu ya kwanza, but nilikuwa na hiyo roho ya kutaka kuact nikiwa utotoni.
Ulijoin lini hii Dzaleka?
Nilianza sasa hii ni miezi 2 tuseme tuko nayo.
Miezi 2. Na mnachapa show kubwa sana.
Nashukuru Mungu.
Na huyu Mr. Nyandusi mlipatana wapi?
Papa Nyandusi tulipatana kwa Wema Gospel Singers.
Gospel Singers. Oh,
Tulipatana hapo kwa kwaya. Tukaona ni vizuri.
Iko wapi?
Hii kwaya iko hapa Nairobi, lakini nikukutana tulianza tukiwa nyumbani, but tunakuja kurevive ikiwa Nairobi.
Nairobi.
Tukiwa Nairobi.
Oh. So tuseme wenye wako kwa hiyo kwaya ni watu wa familia. Ama mnajua, ni watu mnajua.
Ni watu wa nyumbani, Watu wa Bukiamburi hapo.
Hebu taja kama watu sita hivi wa Wema ndio wajue kuna mtu anawakilisha leo.
Kuna wale Sinyariki, George Mokua, Jared Momanyi, na Samuel Nyanumba, tuko wengi na Kezia Yusa.
Ambayo ni sistangu mdogo.
Ni sister yako mdogo. Nani chairman wa hiyo Wema?
Chama ni hiyo Wema ni George Mokua.
George Mokua na treasurer?
Treasurer ni Samuel Nyanumba.
Sharuti wazee. Sasa tuendelee basi.
Karibu.
Kutoka hapo ukajoin hiyo Dzaleka.
Nikajoin Dzaleka tukiwa hapo sasa kwa Wema Kwaya.
So mlipatana hapo kwa Wema Kwaya. Sasa ilifikaje mpaka mkawa na idea ati mnafaa kwa?
Sasa huyu Papa Nyandusi mwenyewe kutoka tukiwa kijijini huko, kuna vituko tulikuwa tunafanya na yeye tukiwa tu watoto watoto hapo.
Na yeye.
Naona mnaenda mnachukua mawe mnarusha kwa boma za mtu, mnangoja mtusiwe mfanye nini?
Na hiyo.
Mtoroke mcheke. Tukipata mbuzi ya mtu kwa ikilisha, tunaigonga vizuri sana tunatoroka.
So his childhood friend kutoka utotoni.
Kabisa. Utotoni na ni kazini yangu.
Nyandusi.
Papa Nyandusi ni kazini yangu.
Wow, watu mmesikia watu wanaanzianga mbali. So sasa mkaona hiyo mambo ya kurusha mawe muilete kwa comedy, kwa comedy.
Kabisa. Tuilete hapa kwa comedy tuone kama tunaweza rushana kidogo.
Sasa so hiyo
Hapo ndio tulipatana sasa, tukaamua wacha ile comedy sasa ya utoto tulete kiutu uzima kidogo.
Kiutu uzima kidogo. Mkaendelea kutoka hapo.
Tukaendelea hapo sasa.
Sasa nani alianza sasa? Ni wewe Angelina ama ni Mr. Nyandusi? Na mlifikaje mkasema sasa wewe utaitwa Nyandusi na wewe utaitwa Angelina?
Wajua kitu kama hii ni ile mnakaa chini mnafikiria tunaweza fanya aje hii show ivutie watu.
Ivutie watu.
Tukasema juu sasa kila mtu sasa huyu ni baba, huyu ni mama. Sasa hii hatuwezi itana watoto. Sasa lazima itwe baba fulani na mimi mama fulani.
Mama fulani.
Tukaona sasa afadhali niitwe Angelina na yeye aitwe Papa Nyandusi.
Nyandusi. Why, that's good. Na sasa hii show unajua na ilifikaje, unajua kuna hii kitu before nisahau. Mlifikaje mpaka mkapanga leo tuna pepa? It's time kusema kitu mbaya. Ile nguo yenye mliact nayo.
Ile maski kubwa ile. Sasa ile maski kubwa, wajua hiyo hii janga la corona.
Na mlinunua ama ni yako?
Hiyo hata usitake kujua. Ukijua utaanguka.
Hii nguo.
Hii janga la corona inafanya kila mahali penye uko unafikiria tu maski nimebeba.
Mask nimebeba.
Hata kama umesahau unafanya nini? Unarudi kuendea maski. But hiyo siku tulikuwa tunasema sasa tunaenda out. Sasa hii out juu sijaipelekwa out na Papa Nyandusi. Nikasahau maski, lakini juu yeye ni mzuri, alinibebea maski.
Mask.
Sasa akaficha nisione kama amebeba maski. Lakini hakujua amebeba nini juu tulikuwa na haraka haraka ya kutoka.
Na haraka haraka mingi. Yaani kubwa na mask na mask ya hiyo mask ni kubwa.
Hiyo maski ni kubwa. Hiyo ni kubwa.
Yako ama hajui kutofautisha kati.
Anapenda hizo maski. Ni kama kwa nyumba anapenda kukaa nayo.
Anapendaga hizo mask. Anapenda kubeba hizo mask. Mr. Nyandusi. Hey, ako wapi huyu jamaa? Kama wako mahali fulani nafikiri atakuwa akicheka sana. Na nafaa nimleta hapa nimuulize.
Utamleta.
Na alibebaje hii?
Sasa hii mask wakati tulishtuliwa vaa mask. Si unajua hata sasa hivi mtaani mtu anakwambia askari ndio ule vaa mask. Hata kenye ulikuwa unafanya nini? Unaacha. Kama una mask unatimua Lakini Papa Nyandusi akaniambia mask nilibeba.
Ndio.
Akatoa mask. Sasa na mimi juu nilikuwa nashtuka mask inabebwa, anaivaa na mimi naichukua niivae.
Uivae.
Tunaona kama na mimi ile kuvaa nikaona hii iko na midomo mbili.
Iko na midomo mbili.
Nikashangaa kwani alipeleka kwa fundi ikaunganishwa.
Si ungekata uende na mdomo moja.
Sasa tulifikiwa ikabidi tu utoroke.
Jaribu nalimaliza.
Kufika mahali tulijificha, kufika mahali tulijificha, najaribu kusimu.
Ati ukapata iko na midomo mbili. Na askari akaona. Unajua huyu askari aliwaacha kuwafuata kwa sababu aliona uko na mask iko na midomo mbili.
Alishtuka na ile maski na naingiza na vile itoshei kwa mfuko ishi. Bado inabaki hata nikiweka kwa mfuko.
Sasa na mambo ya familia. Familia sasa. Sasa unajua sasa mambo ya utoto mumeleta hiyo story comedy kwa Dzaleka, unaendelea wewe ni baba huyu ni kuna Papa Nyandusi, kuna Angelina na kutoka familia sasa ndio watu wajue sasa wewe ni mtu mkubwa.
Tumeleta hiyo. Sasa familia yangu mimi ni bibi ya mtu.
Yeah.
Already nimeolewa na Mungu amenibariki na watoto wawili.
Yeah, good.
Msichana na kijana.
Nice. Yeah. Sasa na hivyo ni vizuri usikuulize hili swali kwa sababu unajua watu hawa wanatuangalia hao watazamaji hao watu mafans wetu
Msipende mwanya, msipende mwanya hapa.
wanapenda mambo ya gospel.
Already hii mwanya iko na mwenyewe.
Hii mambo ya kurusha rusha mawe. Umesikia? Kwanza anajua kurusha mawe. Anajua kurusha mawe. Alianza kurusha mawe kutoka utotoni mpaka sasa hivi akiwa mkubwa bado anarusha mawe.
Narusha mawe.
Na ako na jamaa wake anaitwa Nyandusi mwenye ajui kutofautisha bra na mask.
Yeah. Mwenye ajuangi kununua nguo ya mtoto.
Na anunuangi pia.
Anunuangi ajui.
Huyu jamaa hajawahi nunua nguo ya mtoto.
Sasa ataendea wapi? Usipomtumia pesa uende kibarua atanunua saa ngapi?
Huyu jamaa kuna shida.
Hakuna, wacha tu.
Chapa brand P.
Nitachapa. Lakini wacha nione, wacha nione. Wacha nifikirie.
Sasa Wema wewe ni dancer nini?
Mimi Wema, mimi ni mwanakwaya, naimba sauti ya pili ambapo kwa Kisungu inaitwa alto.
Alto. Unaweza ukaicheza kidogo.
Vizuri sana naimba.
Hebu cheza ngoma moja kidogo ile ambayo unapenda sana, ile ambayo unapenda. Acha kwanza na mimi nipige makofi. Mimi napenda eh.
Sasa ngoma kwaya nicheze gani sasa?
Yote tu, yote tu. Kale kapati tu kidogo eh. Kwaya, unajua lazima tu present hao watu.
Wajua nikikwambia kwaya utashindwa hapo, maybe wewe ni mwezi hujui vile kunaenda.
Okay, kitu ya kwanza unapenda ngoma gani?
Mimi kwa kwaya siko mingi, zote ni mingi.
Yenye umewahi imba hapo kwa Wema Kwaya. Moja tu, mimi nataka moja yenye unapenda sana.
Yenye napenda sana ni sauti ya mtu nyikani.
Ah. Nyikani. Hebu chapa ka chorus ka hiyo. Chapa hawa una angalia hapa kwa hii kamera ya tatu hapa.
Ni chorus. Hii ni sauti ya mtu nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Kama hivyo sasa. Nikiendelea utamu itaisha.
Hiyo hapana, utamu huwezi isha.
Wacha wewe utachukua CD.
Utamu unaongezeka utamu.
Utachukua CD sasa, hiyo utamu yote utaisikia hapo.
Na hizi CD zenu ziko wapi?
Siko hivi karibuni, siko njiani, but tuko YouTube Wema Gospel Singers, utatupata hapo.
Eh? Wema, umesema Wema Gospel Singers.
Wema Gospel Singers Nairobi.
So hiyo ni account kwa YouTube.
YouTube ukisubscribe hapo utaiona Gospel Singers.
So subscribe, tafuta Wema Gospel Singers kwa YouTube, msupport Angelina wetu ako hapo na muone vile ana dance.
Utaipata, utaipata. Na
Kama ana dance vibaya mwambie, kwa sababu kama ana dance vibaya mwambie arudi waendelee na Nyandusi kurusha mawe na wajue vile wata. Yeah, sitaki kuharibia.
Usiharibu, usiharibu mawe, sirushi sana.
Ah, sitaki. Sasa na mambo ya comedy unaona unataka kuendelea nayo kwa sababu saa hii mimi watu wengi wanapenda hiyo show sana.
Natamani niendelee sana. Natamani niendelee sana, wa subscribe hapo. Kama kuna mtu ako na advert mahali anataka nimuadvertisie, aniite, niko tayari, najitolea kabisa.
Uko tayari? Eh? Hapo ni sawa. Mmesikia? Umeona leo Embarambamba ameanza kuadvertise Omo.
Barabara umu. Hata na mimi hapo si unipe hata kalamu ya piki, kiwi, Blue Band hapo, niko sawa.
Kama sasa kama Embarambamba ana advertise Omo na wewe sasa huyu anaweza kawa ambassador mzuri sana sana kwa hiyo nguo yenye walikuwa na hiyo ya Nyandusi yenye hiyo nguo ama mask anaweza.
Kabisa. Hiyo nita-advertise vizuri.
Sasa ngoja tuombe tuone unaweza ukasaidia kwa promotion.
Kabisa.
Yeah, sasa ni swali la mwisho. Sasa katika hii mambo yako ya comedy na hii mambo yako ya kwaya, ni challenge gani unaona? Unajua ukiingia kwa industry mgeni kama comedy na mambo ya kwaya umekaa sana. Unajua watu wengi wanaona msanii wanafikiria katika ile usanii yenye anafanya kama ni kuimba, maybe mambo ya comedy, wanafikiria hapa anapata pesa. Kuna pesa?
Hakuna pesa kwa saa hii, pesa ni bidii yako na Mungu wako akuongoze kwanza.
Pesa ni bidii yako. Nakuongoza. Sasa na ule mwenye anataka kuanza mambo ya comedy, so asiongojee pesa sana kwanza.
Asingoje pesa kwa comedy, usingoje pesa saa hii.
Na mambo ya usanii karibu wote usianze kama sasa hii mambo ya corona ina
Usianze kungoja pesa. Pesa ikuja baadaye, jasho kwanza. Mtu unamwaga jasho kwanza ndio pesa baadaye.
chazo kwa. Ndio pesa baadaye. Sasa na hawa watazamaji wakitaka kupata Angelina ama wataka kumuona Angelina watampata wapi?
Ukitaka kumpata huyu Angelina, enda Jareykacomedy, usubscribe hapo, utaniona.
Yeah. Na mambo ya Facebook
Facebook bado ni hiyo tu, Jareykacomedy, ukienda hapo utanipata.
utakupata. Na wewe personally wakitaka kupata kwa Facebook,
Mimi sasa kwa Facebook yangu ni Lydia Guitar.
Lydia Guitar.
Lydia Guitar.
Uko kwa Instagram?
Hapana, bado.
Bado. Make sure umefungua.
Kabisa.
Watu wengi wanapenda mambo ya kuchokoza watu hapo. Yeah. Kama uko na swali lolote unaweza ukaandika hapo. Sasa kama hapa naona mwingine hapa ameniandikia akiniambia hiyo nguo kwa nini hamjaiweka hapo niangalie? Wewe nitakuwekea. Kuna mwingine pia hapa naona ametext hapa pia na yeye ananiuliza kome show imekuwa mzuri, nimefurahia sana kuona Angelina leo. Tunataka kuona Nyandusi on the next show. Tutamtafuta Mr. Nyandusi tumlete hapa. Pia kuna mwingine hapa pia anauliza, watoto wawili si ongeza mwingine, bado wewe ni mdogo.
Ni yeye peke yake atajua, mimi siko kwa familia yake, but tunashukuru sana kwa kuangalia. Kuna mwingine hapa pia anauliza, okay, hiyo Wema mimi nitapata, nataka kuona, nataka kupata ngoma mbili ama kama ni ulikuwa umesema ni kwa YouTube ni Wema Gospel Singers.
Kwa YouTube ni Wema Gospel Singers. Singers.
Kwa ukitaka kuona kama vile anacheza, vile anaimba, unaweza ukaingia kwa YouTube, angalia Wema Gospel Singers, you support them. Na kama uko na njia ya kuwasupport ama vile ameulizia mambo ya promotion ama unataka kumpea kazi yote, utampea. Kuna mwingine pia na yeye alikuwa ameniuliza mambo ya shule, huyu mambo tumezungumzia mambo ya shule. So ni kama tumeangalia kila kitu. So nimeshukuru sana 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 kukuona kwa BBM Show, na ni watu wengi sana walikuwa wanataka kukuona.
Hata mimi ndio nimekubali.
Tangu hiyo nguo yenu ianze kutokea huko, mambo ya social media imeleta shida sana.
Na hiyo mask yenyewe ina shida. Hata ukiangalia sasa hii mask ni shida.
Yeah. Sasa hebu shukuru watu kwa, najua kuna mafans, kwa salimu wote na uambie at least uambie thank you, nimefika hapa. Kama BBM Show ilikuwa mbaya, kama umefurahia, waambie tu.
Hata mimi nimeshukuru sana kwa kunialika hapa.
Karibu sana.
Na nashukuru bwanangu ambaye ni Emmanuel Gitaa, amenishikilia kabisa na kunipea moyo wa kuendelea na hii kazi.
Yeah, bye. Asante sana mkubwa.
Hakuna siku ameniambia niache.
Yeah.
Na nyinyi pia endelea kusubscribe, at least hizo points zenu zitatufikisha mahali.
Asante sana.
Nimeshukuru.
Mmesikia huo ni wito wa Angelina. Kila mtu. By the way, thank you for everyone watching and reading this. May God bless you and give you happiness, healthy, wealthy and successful life. Yeah, amen. Thank you. BBM Show, another episode coming. Asante sana. Yeah.